Kufanya wewe ukuinuka na wewe kusimama na wewe kutembea katika ile nafasi ambayo Mungu alitaka wewe ukae. Haleluya. Tunakaa na Mungu tukiamini kwa kila neno litakalotoka katika kinywa chake Mungu lina uwezo wa kutuhamisha na kutupeleka pale Mungu alipostahili kutupeleka. Haleluya. Tazama, hata mwanzo mimi nilikuwa ni mjinga, leo nakuja kuona ujinga wangu. Mtumishi wa Mungu wanafanya ibada ndani, muda wa kufanya ibada mimi nilikuwa nakimbia. Muda wa kufanya ibada mimi nilikuwa natoka nje. Muda wa kufanya ibada mimi nilikuwa sikai. Muda wa kufanya ibada mimi nilikuwa najichelewesha nje, ili nikirudi nikute neno la Mungu limepita. Lakini sijajijua, kumbe nilikuwa mjinga, kumbe nilikuwa mpumbavu nisiyejua. Lakini tazama, hata siku moja ya kukanyaga mahali hapa na kusikia neno la Mungu la mahali hapa, neno hili limenitoa na kunibadilisha, kunitoa sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine. Sikushikiwa fimbo, sikushikiwa fimbo, sikushikiwa bakora, sikushikiwa mtutu, wala sikuwekewa bomu ndani ya suruali yangu ya kusema ya kwamba usilipotii neno hili bomu litakulipukia. Ila neno lilipata nafasi, na neno lilipopata nafasi likaweka mabadiliko ndani yangu. Ndio huyu leo niko mahali hapa, hata naweza kusoma, hata naweza kuhubiri, hata naweza kulitangaza neno la Mungu. Lakini nilikuwa siwezi, lakini nilikuwa siwezi, ila kwa kupitia Mungu yote yamewezekana. Kupitia Mungu yote yamewezekana. Haleluya, haleluya. Mungu anaweza kutubadilisha, Mungu anaweza kutuinua, Mungu anaweza kutusimamisha. Na ndio maana hata juzi sikumshangaa hata yule mume wa yule binti anayekuja kusali hapa alikuwa amejawa na hasira. Hata ukimpelekea mkono anataka akupige, hata ukimsogelea anataka aweze achomoe kitu akupige. Lakini kwa sisi tunayejua tunasema ya kwamba huyu bado hajakutana na neno, huyu bado hajakutana na neno, huyu bado hajakutana na neno, huyu bado hajakutana na mwanamume, huyu bado hajakutana na mwanamume. Tazama, hata Sauli alikuwa ni mjeuri. Tazama, hata Sauli alikuwa na kiburi. Tazama, hata Sauli alikuwa na nguvu ya kuwakamata watu wa Mungu na kuwafunga. Alikuwa na uwezo wa kuwakamata watu wa Mungu na kuwafunga magerezani. Lakini tazama, iko siku moja alipokutana na mwanamume wa wanamume, akamwambia ya kwamba Sauli, ni nini unaniuzi? Ni mimi unaniuzi? Ni mimi unaniuzi? Ni mimi unaniuzi? Ni mimi unaniuzi? Tazama ya kwamba Kristo halimbadilisha Sauli. Kristo halimbadilisha Sauli. Kristo halimbadilisha Sauli. Tazama, hata yule mama moyo wake uliumia baada ya kuona ameshindwa kutambulishwa. Moyo uliumia ndani yake, lakini tazama imani aliyokuwa nayo, tazama alivyosimama, tazama kuonyesha hasira. Alisimama katika nafasi yake, na Mungu alimuinua katika nafasi ile ya kumtia nguvu na uweza, asiyaone yale machungu, asiyaonyeshe yale machungu mbele za watu, kwa kuwa alimdhalilisha, kwa kuwa alimdhalilisha.
Tazama, yoyote anayemdhalilisha mtu wa Mungu amemdhalilisha Mungu. Yoyote anayemdhalilisha mtu wa Mungu amemdhalilisha Mungu. Lakini iko leo, neno liko mahali hapa. Mungu anasema neno lake linaweza kubadilisha. Neno lake linaweza kubadilisha. Neno lake linaweza kubadilisha. Naamini, naamini kwa uweza wake, kwa nguvu zake na mamlaka yake juu ya mtu yule, naamini Yesu Kristo atakwenda kumbadilisha. Yesu Kristo atakwenda kumbadilisha na atakuwa chombo kipya, chombo kinachofaa, na atakuwa chombo kipya, chombo kinachofaa, na ataona mapungufu yake, ataona madhaifu yake. Lakini kwa sisi tunayejua, kwa sisi tuliotoka huko, hatuumii, bali yapaswa tumuombee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome kitabu cha Walawi, Walawi 18 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Neno la Bwana nasema,
Amen.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli uwaambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayowapeleka, wala msiende katika amri zao hao.
Amen.
Mstari wa 4, mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtashika amri zangu, ili mwenende katika hizo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa ajili
Haleluya. Haleluya. Asante, natosha. Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi msifanye matendo yale ya nchi ya Misri mliokaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayowapeleka, wala msienende katika amri zao hao. Haleluya. Tunaona Mungu anaachilia neno kwa mtumishi wake wa Mungu Musa, akimwambia, akimueleza, akimtaarifu ya kwamba nena na wana wa Israeli uwaambie, mimi ndimi Bwana Mungu wao. Haleluya. Hili ni neno Mungu anaongea na Musa awaambie wana wa Israeli ya kwamba wasibabaike, wasibabaike ya kutafuta miungu mingine, ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni mimi. Wakae wakijua ya kwamba mimi ndimi Mungu wao. Haleluya. Hili ni neno Mungu anaachilia ndani ya taifa la Israeli. Anawaambia ya kwamba mimi ndimi Mungu wenu. Kwa nini anawaambia? Ina maana wao wakae katika hali ya kujua, hali ya kutambua ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni Mungu huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri. Haleluya. Hili ni neno Mungu anaachilia kwa Musa liende kwa wana wa Israeli. Haleluya. Tunaona anawaambia tena, nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri. Tumeona Misri walikuwa wakiabudu miungu. Tumeona Misri ni nchi ambayo ilikuwa imebeba Kila aina ya miungu, kila aina ya uharibifu, kila aina ya uovu nchi ya Misri. Na ndio maana Mungu bado anawakumbusha tena katika neno lake, anawaambia, anawakumbusha, anawaambia, anawakumbusha katika neno lake ya